Baby, una shida gani? Mbona unaonekana umejawa na wingi wa mawazo asubuhi hii yote? Unajua kabisa leo ni siku yetu mapumziko. Tunafaa tushinde tukifurahia, sio kukaa na huzuni namna hii. Maanake wiki nzima kila mtu amekuwa juu juu.
Siku imekaribia, mamangu anaenda kuhamia mjini.
Wanishangaza sana. Hilo ni jambo la kufurahisha ama la kuhuzunisha?
Mimi nimekaa na mamangu, hali yake naifahamu. Tangu utotoni vita vilikuwa haviishi kwa boma.
Hayo ni mambo ya utotoni. Elewa kuna tabia za utotoni, za ujanani na za uzeeni pia. Isitoshe, katika huu ulimwengu hakuna mwanadamu asiye na hasira. Ila ziko mbinu nyingi sana za kuishi na watu kama hao. Nikikumbuka ni mwaka wa 5 sasa tangu tuoane na sijakusikia umekosana na mamako ama ndugu zako.
Kukaa mbali nao kumenisaidia. Mamangu ni mwepesi wa hasira, hasa kama mambo hayamwendei sawa.
Come on baby. Huyu ni mamako. Huwezi kumwacha kijijini akateseka. Pengine useme hutaki ahamie mjini. Hapo nitakuelewa.
Sikiza. Wewe afadhali tufanye hivi. Wao wabaki huko kijijini. Halafu sisi nasi tuwe tunawatembelea mara kwa mara. Halafu mamangu tufanye kile chochote ambacho anataka akiwa huko kijijini.
Hiyo ni sababu tosha kunipeleka kwetu. Ikiwa mamako mzazi humthamini, humpendi, sembuse mimi nilikuja na meno yangu. Naona ni bora nirudi kwetu.
Wewe nafikiria hujanielewa wewe. Mimi najaribu kukuambia kwamba ninakuonyesha tubadilishe hawa watu wabaya kuwa wazuri zaidi. Lakini sijakwambia kwamba mamangu asihamie mjini.
Kwa hiyo unamaanisha mama ni mbaya, sio? Yaani wataka kunifanya mbaya usivyofikiria kabisa.
We tusikosane bure. Na ukinifuatafuata mimi naweza amua kwamba wao wasije hapa mjini na wewe usiende kuishi huko kijijini. Kwani kuna lazima gani wao waje hapa mjini?
Sikiliza Simon, bado nina wazazi wangu na siko tayari kuona mzazi wa mwenzangu afanyiwe kile nisichotaka mzazi wangu afanyiwe. Sasa inakaa na kulazimisha. Tuyafanye mafupi. Niruhusu mimi niende nikaishi kijijini.
I'm the head of this house. Mimi niko na uamuzi na kitu chochote ambacho kinaweza fanyika hapa kwangu nyumbani. Si lazima wao waje hapa mjini. Maana hata kijijini pia wamekuwa wakiishi miaka mingi huko. Kwa hiyo sikize nikwambie Zawadi. Mimi niko na uamuzi. Wewe unaweza usiende kuishi huko kijijini, wao nao wasije hapa mjini. Kwani kijijini si kumekuwa na maisha? Kuna lazima gani wao wahame hapa mjini? Kuna lazima gani? Ha? Usianze kunilazimisha na mambo ambayo mimi mwenyewe siyapendi. Kama ni kuishi kijijini, wamekuwa wakiishi kijijini. Wewe unanilazimisha wao waje hapa mjini. Mimi najua zile shida ambazo mimi napitia huko kijijini. Miaka mingi mimi nimeishi huko kijijini. Wewe nimekuoa hapa tu miaka 5 wewe alafu nilazimisha watu watoke kijijini waje hapa. Zawadi. Zawadi. Wageni wamefika. Karibuni. Jisikieni huru, jisikieni huru.
Asante.
Hapa pia ni kwenu. Ule upendo ambao tulikuwa nao kijijini basi hapa uzidi maradufu. Kilicho changu mimi ni chenu pia.
Asante mwanangu. Kuja kwangu hapa naona ni ndoto. Zile shida ambazo tumepitia kijijini, hazimfai mwanadamu hata zimjie ndotoni.
Habari zenu? Shikamoo mama.
Marhaba. Kumbe Mungu mkuu. Nashukuru Mungu kwa kujibu maombi.
Mlioyapitia mama mimi nayafahamu. Na hayo ndio yamenikosesha amani mimi pamoja na mke wangu Zawadi. Hatukuwa na budi kwa sababu tulikuwa tunapata kilikuwa cha kubambanya.
Hata kula kwetu hapa kulikuwa ni kwa shida. Saa hii niko na kazi nzuri, mshahara mzuri, mke wangu pia vivyo hivyo. Ndio naona yale mawazo ya bibi yangu kwamba nyinyi mhamie huku mjini yamefaulu.
Mama, maisha ni kupanda na kushuka, na kwa njia moja au nyingine mwanadamu lazima atapitia hali ngumu sana. Lakini pamoja na hayo, hatupasi kulaumu. Tunafaa kujua anayetoa riziki na kufariji wakati wa dhiki ni Mungu tu pekee.
Hatumlaumu mtu yoyote Shem. Haya yote yamesababishwa na baba yetu. Alikuwa na uwezo wa kuweka maisha yetu kuwa katika hali nzuri, lakini macho yake yamfumba na starehe. Kama sisi watoto wake angetuelezea tu hivi tunavyoishi vina maana gani, na tena tuna baba yetu ambaye ana nafasi zake. Chakula chenyewe ni tabu kijijini, kwani kufanya kazi nchi nyingine kwa kufanya mtu asahau jamii yake kweli jamani? Kweli?
Usiseme hivyo Shem. Hatuna uhakika wa mambo yote tunayozungumzia hapa. Hatuwezi jua, pengine baba kashikika kikazi.
Miaka 3 afadhali asingetuzaa, au angelikuwa marehemu ingekuwa bora zaidi, maana tungejipanga kivingine. Angalia kakangu jinsi alivyo, hali ya kuzunisha ambayo kuzaliwa nayo. Na baba alikuwa na uwezo wa kumtibu alipopata habari kuhusu ugonjwa wake, lakini hakushughulika. Ina maana gani Amani akiwa hivi? Hakuna jambo la maana Amani atafanya akiwa namna hii.
Jamani, yaani tumekaa hapa mnikumbushe matatizo yangu.
Pole kaka.
Hata mimi mwenyewe sikupenda kwangu, ila Mungu mwenyewe anayo sababu. Sitamani tena kuwa jinsi nilivyo sioni. Mungu wangu, ewe Mungu wa mbinguni, kwa nini hukunishauri ndio ukachukua macho yangu? Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu ninasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yatosha. Yatosha. Amani, nataka nikwambie kwamba mimi niko pamoja na wewe hadi nihakikishe ndoto zako zinatimia.
Zitatimiaje akiwa katika hali ile?
Tuyaacheni hayo jamani, huenda yakatutonesha vidonda vinavyoelekea kupona. Mama, na kuhakikisha tutashirikiana mimi na mume wangu kuhakikisha tumezifunika shida zote mlizopitia kijijini.
Mimi nami naahidi nitafanya juhudi zangu ili nione maisha yenu yanakuwa mazuri. Zawadi, mchukue mama, kamwonyeshe chumba ambacho atalala. Hawa wengine niachie mimi.
Sawa.
Sio vita. Kamwonyeshe pale ambapo atalala. Na mimi.
Wanangu, chumbani hakukaliki.
Kuna shida gani mama?
Tafuteni chumba kingine, kule sitawezana nako.
Chumba tumekitayarisha kwa muda mrefu mama, kwa ajili yako tu, na hicho ndicho chumba kizuri zaidi ya vyumba vyote.
Mnanuka rangi hata yaniumiza pua. Mattress nayo ni ngumu, tadhani umelalia sakafu.
Usijali mama, vumilia. Hiyo rangi, hiyo harufu hata inaelekea kuisha kwa sababu tulipaka tangu juzi. Shida mattress isikutatize kabisa. Tutakutafutia nyingine kwa store ile quality unataka. Na nakubaliana na wewe kuwa hiyo mattress huwezi kuilalia kwa sababu iko na springs.
Mlijua nitakuja toka kitambo, mbona mkutayarisha mapema mkapaka rangi juzi? Si mlipanga kuniumiza tu?
Hatukuwa na nafasi ya kusimamia fundi. Tukitoka hapa asubuhi mimi na mke wangu, tukirudi ni jioni. Mama usijali. Tutakutafutia chumba kingine ama utalala kule kwa Amani, halafu Amani atakuja kulala kwako.
Sababu umesikia Amani ndio wakunukiwa na rangi kwa sababu aoni. Nawaambia hivi, chumba cha Amani siendi, kwangu sirudi. Ikifika jioni nitalala hapa sebuleni, full stop.
Hapana mama, hapa si mahali pazuri pa wewe kulala. Isitoshe, fikiria hali yako. Na hapa kuna mbu wengi. Na kuhusu kile chumba, si kwa eti ni magofu, ni kutumika havitumiki. Kwa sababu kumbuka hapa nyumbani tunaishi mimi na mume wangu tu na tuko na chumba chetu. Kwa hivyo tafadhali mama, ikifika jioni utaenda kulala kwa ile rumu yako. Tafadhali sana, nakuomba. Tumeelewana mamangu? Tafadhali sana nakuomba.
Mwanangu, hii hali uko nayo, tukikuachilia hivi italeta aibu kwa jamii, hasa kwa familia ya babako Mzee Chengo.
Mimi mama nashukuru kwa wakati huu na kila kitu kiko mahali kwake. Maisha yanaenda vile nitakavyo.
Hivi huoni unapungukiwa?
Babangu peke yake, hata kama huko aliko anakula na kunywa, lakini natamani angekuwa na sisi hapa akaonja yale matunda ambayo amenilea.
Achana na mambo ya babako. Anachokitafuta huku akikipata atarudi. Ng'ombe akivunjika guu hurudi zizini.
Kwa nini babangu akaamua kukaa mbali na jamii yake miaka yote hiyo?
Sijakuitia mambo ya babako. Fahamu kwamba mlizaliwa saba. Kwa bahati nzuri au mbaya, Mungu akachukua share yake, mkabaki watatu. Amani hali yake ni vile unavyomuona. Victor naye anakaa hata hajielewi. Mwanangu, wataka kizazi chetu kisahaulike?
Hayo mambo umeanza mama, ndio mambo ambayo yamenikosesha amani muda mrefu sana.
Sitakoma kukwambia. Hivi babu yako na nyanya yako wangeshirikiana kunizaa, ungezaliwa wewe?
Ndoa inaweza kuwa kamili hata pasipo watoto.
Wapotea.
Tazama mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Amevumilia na akapata mtoto uzee wake. Mimi ni nani mpaka nimlaumu Mungu kwa miaka michache tu hii? Najua tu nitapata mtoto.
Funguka akili mwanangu, uache kujifariji na mambo ya dini. Hivi mambo ya Abrahamu ya kuhusu nini? Sikuzaa mtoto tasa. Ikiwa wang'ang'ana na hakuna lolote linafanyika, tatizo lina mwenzako. Kuna njia nyingi tu za kuua panya. Kama anaswi na mtego, mtilie dawa. Wanifahamu?
Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Atatenda tu kwa wakati wake, mradi tumwamini yeye na tumtegemee.
Muda waenda. Wenzako kule kijijini wameoa, wake zao wana watoto, wamekuwa wakubwa, hata wanasoma. Rafiki yako Kenga amemweka mchumba wake ujauzito hata kabla ya ndoa. Mwanangu, funguka.
Ni sawa mama.
Si sawa.
Itakuwaje sawa na bado sijapata mjukuu? Unafahamu kwa mila zetu ni umzae babako, baba zako wale wadogo wale watatu, mimi mamako, shangazi yako mmoja na angaa mjombako mmoja. Mwanangu, kama utaozaa hata mmoja, si utakuwa umeua baba zako? Ninachohitaji mwanangu ni majina ya baba zako yasiwe historia.
Haya, nimekuelewa.
Baby. Baby. Baby.
Mbona unisumbue? Si uniache nilale.
Mbona ulale kwa kiti wakati kitanda kiko?
Mimi naridhika nikilala hapa. Wewe rudi kitandani ukalale.
Na huku mwana umbu uko sawa?
Ni waniume watakavyo. Wakishiba wakaite wenzao waje waniume. Hawatamaliza damu yangu.
Tangu mama na kina shemegi waje, umebadilika sana. Kwa nini lakini?
Nataka mtoto. Angalau nami nikitoka kazini nipate nyumba imechafuliwa, vyombo vimevunjwa vunjwa. Ni aibu gani hii? Unanunua sahani lina survive miaka 5 halijavunjika.
Unaumiza moyo wangu sana. Yaani unaongea ni kama ambaye mimi sihitaji mtoto kabisa. Tafadhali, inuka tuende ndani ukalale.
Nimekwambia sihitaji kitanda kwa wakati huu. Nikipata mtoto tarudi kitandani kulala.
Kwa hivyo, kwa kiti ndiko kunapatikana watoto?
Nimekaa kitandani miaka 5. Kuna haja gani nirudi huko kulala?
Kusisitiza kuhusu mtoto kulianza tu hivi juzi juzi. Lakini mbona hiyo miaka yote tumeishi kwa amani?
Hiyo ilikuwa ni miaka yangu mimi ya kuvumilia. Nashukuru Mungu sana. Ulipata mwanaume ambaye anaweza vumilia. Miaka 5 nimevumilia na wewe na sina mtoto. Lakini ingekuwa ni mwanaume mwingine, angekuwa ameachana na wewe kwa mwaka mmoja tu ama miwili.
Haya mambo unayafanya magumu sana baby, kwa kusikiliza maneno ya watu. Tafadhali nakuomba twende ndani. Nakuomba.
Kwani kutaka mtoto kunahitaji kuambiwa, na ni kitu ambacho tunakiona hapa ndani hakuna mtoto. Wewe rudi kitandani ukalale. Shikamoo.
Marhaba. Ujambo mwanangu?
Sina neno. Ni uchovu tu kutokana na kazi nyingi ya leo. Uko sawa?
Kama angalia ndugu yako Amani chumbani kwake.
Ana shida gani?
Kama angalia ndugu yako Amani chumbani kwake.
Mama, Amani ana shida gani?
Nimesema kama angalia ndugu yako chumbani kwake. Hala.
Kwa nini mnamwacha Amani anakufa njaa?
Muulize mkeo. Uliona ni vyema pesa ya chakula kila siku mwachie yeye kuliko mama kwa kuzaa, ukimwachia ataziharibu na mambo yake mwenyewe.
Ninyi mmekula?
Bidii zetu, lakini hata hatukushiba. Mkeo Zawadi ametutamkia kwamba atahakikisha ametunyorosha. Kisa tulikuja mjini kumharibia budget.
Na Zawadi yuko wapi?
Waniuliza mimi mkeo? Badala ushughulikie ndugu yako waniuliza mambo ya mkeo.
Zawadi! Zawadi! Zawadi!
Naam.
Hebu kuja.
Nakuja. Kuna nini mume wangu?
Mchana umekula? Mama, Amani na Victor wamekula?
Amani ndiye hakula. Mama amesema tumbo lake linamsumbua.
We, usiniekelee maneno. Amani umjue, chumbani kwake umjue. Mbona kwenda kumuuliza?
Mimi sitakubali umtese kakangu kutokana na hali yake. Kama unaona familia yangu imekuwa mzigo, niachie mwenyewe, uko huru, urudi kwenu.
Simon, tafadhali naomba unisamehe. Nitakuwa mwangalifu wakati mwingine. Sitaruhusu mtu yoyote aweze kuumia njaa tena.
Ulikuwa unajua amekula makula?
Sikuwa najua.
Na kwa nini mkushughulika?
Nimekwambia nisamehe.
Umeenda kumuuliza ama umeshika maneno ya mama? Umeenda kumuuliza kwamba hakula kwa sababu gani?
Nimeshika kwa sababu ni mtu mzima. Ulitaka nifanye nini?
Usinikasirishe Zawadi.
Simon, tafadhali. Victor. Victor. Maana mwacha Amani kwenye jua.
Swali gani unaniuliza wewe? Na kama unakuja usimuondoe. Au kama mwenyewe unachomeka hawezi kuondoka mpaka ulize maswali, si ndio? Sikiza. Siku nyingine uko nafanya kazi zangu, sihitaji kutatizwa. Tasa mkubwa, goroa, kongoro wewe.
Victor, hayo si majibu. Tena naomba tuheshimiane. Mambo ya kuudhi na ya kipumbavu mimi huwa sipendi. Na uchunge ulimi wako mbovu.
Wakujichunga ni wewe. Mbona usizaa nawe kuhurumiwa?
Sasa unavuka mpaka. Na mimi sina time na watu wasijielewe kama wewe. Mwanamke wa kumwoa hujapata na wala hujajua atatoka wapi. Umeanza kumea pembe na kuhakikishia hivyo vipembe vyako nitavinyorosha hata si kitambo.
Na kama ni bangi na kusumbua, basi ni bora uache, ama kama huwezi naweza kusaidia kuacha.
Wasemaje wewe? Nani asijelewa? Nani mvuta bangi? Kumbe unijui wewe. Watafuta sababu bana ukafunga jela, si ndio? Ha?
Sheme na Victor, tafadhali msitete.
Mwache aje, nahitaji kuona huo wanaume wake.
Una maana gani? Umeweza kusha wako chooni nikuja kuzeka kwa ndugu yangu hapa. Sikia, siku zako za kuishi katika nyumba hii zinahesabika. Tutahakikisha tumekurudisha kwenu. Hatuwezi kubeba jukumu la kumlea mwanaume mwenye matiti hapa. Ala.
Kuteta ni kwa nini? Eh? Hivi vita kila mara havisaidii. Mmekuwa maadui na nyinyi ni jamii moja. Eh? Kwa nini mtete? Jameni, hata majirani wakiwasikia watasemaje?
Victor, umenitafuta kitambo sana. But now you will see my true color. Tutachukuliana vile ulivyotaka tuchukuliane, kwa sababu naona sasa huhitaji tena msaada wangu.
Kwenda msaada gani unaweza kunipatia mimi? Wewe mpumbavu nini?
Okay, umeshinda. Kuanzia leo katika hii nyumba tutakusikiliza wewe venye utasema, na hata Simon akija tutamwelezea kwamba tumepata mwanamume zaidi yake.
Kutoka watu kujenga angalia, si ndio? Wewe endelea tu, nitakuja kung'oa meno yote hapa. Nicheze mimi.
Victor,
Naam.
nimekutana na Zawadi tasa akienda sokoni. Nikadhani ananiambia la muhimu, kumbe ananishtakia upumbavu.
Mama naye, ukamsikiza? Chana naye, yule akili yake iko sawa.
Imebidi nimsikize, sikujua ana lipi la kuniambia.
Ndo alivyo, mambo yake mbele nyuma. Na tena ana bahati leo siku katika mza kupigana. Na tena yeye anijua yeye, mimi si ndo kucheza ovyo ovyo.
Hiyo ilikuwa ni nafasi yako ya kipekee, mbona ikutumie? Bahati haiji mara mbili mwanangu. Ungekuwa umemng'oa hayo macho mawili, tungekuwa tumefaulu kumregesha nyumbani. Na uhakika ndugu yako Simon angekubali kukaa na kipofu tasa.
Ah, akili yake mdanga nimekwisha hapa milele. Sio na haraka mama. Niko naye bega kwa bega. Nitamweka sawa tu.
Fanya hivyo, lakini najua kuna lolote litakufanyika. Ni akuchezee wewe, lakini akipitia kwa mikono yangu, hehe, atalaani hiyo siku aliyozaliwa.
Kwenda alifika kwa babu. Mbona sema nasikia kwa huyu tasa?
Kama amefika kwa babu, watu wamekesha huko. Itabidi ngumi na makonde zitumike raundi hii.
Lazima tupate solution tena la haraka. Hatuwezi kuona Simon alipoteza muda wake na tukatulia tu.
Ikiwa mwaka huu ataondoka, nitakuwa na kazi gani mimi hapa? Heri nimerudi kijijini. Kwanza alienda kufuata nini huko sokoni?
Yapika mboga. Huenda amefuata tomato. Zile zilizobaki jana nilizificha. Nilitaka tu aniulize nimuoneshe. Mama.
Mwanangu, nilionana na Kenga akaniambia kwamba watu huko kijijini wananung'unika sababu tumekuja mjini, wanasema heti nimehamia mjini kabisa, nimekwamilia kwa mwanangu.
Nilijua tu mimi wataongea. Manake hata nikiwa huku tena nilikuwa nafatwa fatwa na maneno huko nyumbani, yanakuja hapa na kurudi huko.
Hati wengine wanasema nimeachilia shamba huko lamea magugu, badala ya kwenda kuangalia maneno ya shamba nimekuja keti mjini. Hayo yawahusu.
Hata hayo maneno pia mishambwa na Kenga. Manake Kenga tumekuwa tukionana mara kwa mara na niletea ripoti za huko nyumbani. Kwa Kwamba mimi nimefanya makosa makubwa sana kuwaleta nyinyi huku mjini.
Watu hawa wana wivu kweli. Basi hivi vile tumekuja mjini, basi watu wane wivu tayari. Hawavitaki.
Waache waongee mama. Wao wanadamu najua kawaida yao ni kuongea. Wao waache waongee. Mimi niko na nafasi zangu, kwa hivyo nyinyi hata msifanye shida.
Mimi nafuata kubaki huku natulia, nile matunda ya mwanangu. Sirudi kijijini mimi.
Ah, usirudi hapa mama, umefika.
Sirudi kabisa.
Hapa mama umefika.
Mimi niko hapa. Sirudi kabisa, na waongee vile wanataka na waongee. Tena sirudi.
Mwanzo ile shamba naona tutaikodisha. Ile shamba tutaikodisha. Hakuna mtu tena kurudi kijijini. Mtakuwa mnaenda kutafuta nini huko?
Simon, karibu chakula.
Naam. Ah, asante.
Simon peke yake ndiyo kukaribishwa chakula. Aliyekuzalia mmeo hahitaji karibu. Kwanza tulikuwa bado na mazungumzo yetu ya muhimu. Hebu tupe nafasi. Ondoka, tumalize kuzungumza yetu. Haya kuhusu.
Mama, mimi hupenda sana nikila karibu na mke wangu.
Mamako anatamani kabisa. Hata hivi vile nimeketi na wewe hapa, wasikia dhiki tu. Muhimu ni mkeo. Heti mwapendana.
Hujaelewa kile ambacho namaanisha. Zawadi, mbona chakula kiko na chumvi nyingi namna hii?
Upishi wa mwanamke anayesifiwa.
Mbona chakula kina chumvi nyingi namna hii?
Kusema ule ukweli, hata mimi nashangaa kwa nini chakula kina namna hii.
Wataka nimuulize nani na wewe ndio umepika?
Sijui, manake sijawahi pika chakula cha namna hiyo.
Ni wazi mwanangu, huyu si mwanamke wa kukaa naye kuishi. Nilikwambia mwanangu, huyu si mwanamke wa kuishi naye nyumbani. Atafanya hapa tukosane. Ni wazi kwamba anasema mimi mamako ndio nimefanya unyama huu. Kwani anaishi na nani mwingine hapa isipokuwa ni mimi?
Zawadi, umenichosha. Umenichosha kabisa. Mara chakula unaweka chumvi nyingi, mara unamwacha Amani na kufa njaa, mara unapika chakula kuchelewa, mara yani shida nyingi kabisa yani hapa nyumbani. Kwa nini umebadilisha tabia tangu mama na Amani wahamia hapa mjini? Na Victor, kwa nini umebadilisha tabia?
Simon, ukiona yanayofanyika ni ya ukweli na yananihusu, ukiamua tuachane, basi ni sawa. Lakini kama sivyo, acha Mungu wa mbinguni basi aonekane.
Mwanangu, si umeshuhudia mwenyewe? Kulani ovyo ovyo na kiburi ndivyo vyake huyu mwanamke. Usipokuwa makini utamfukuza mamako bila sababu. Mfata ya huyu.
Mimi nakupa miezi miwili ubadilishe. Lakini usipobadilisha hizi tabia zako hapa, mimi nakuhakikisha kwamba nitakufukuza kweli kweli na si mtani.
Mume wangu, jaribu kuchunguza haya mambo wakati yanapofanyika kabla ya kuwa na hasira. Tepa za nini?
Mbona hii tabia haikuwa hapa kabla mama na Amani na Victor wahamie mjini?
Mwanangu, mwanangu, subiri kidogo, nakuletea chakula kingine naenda kukuandalia.
Ule upishi ulijifundisha wapi? Hujui kupika? Mbona umebadilisha upishi wakati mama na Amani na Victor wamehamia mjini? Ndio upishi wako umebadilika, lakini tangu kitambo hukuwa hivyo. Kama humpendi mama, niambie. Lakini wewe mtu mmoja utanikosesha amani hapa kwangu, utaondoka na utarudi kwenu. Hii tabia kwamba humheshimu mke wangu ilianza lini?
Mkeo ana makosa. Hiyo ni chokoza kila mara. Kama yuko tayari tuishi na yeye, aseme tu.
Uona matatizo. Zawadi ndiye aliyeng'ang'ana kunibembeleza mimi mtoke kijijini mje hapa mjini. Mimi nilikuwa sitaki. Sasa amekuwa hana haja na nyinyi. Nyinyi mna mengine, basi niambieni.
Umesemea na sisi. Hasa mimi.
Sasa mara sijielewi, mara afuta bangi. Kaka mwenyewe ni shahidi. Tangia kuzaliwa kwangu sijawahi vuta bangi.
Basi kama hujavuta, vitendo vyako havina tofauti na mvutaji. Wewe una ujasiri gani na kutukanana na kusemezana na mke wa mkubwa wako, ambapo vitendo kama hivyo vinafanywa na mtu ambaye ni mvutaji bangi na mtu asiyejielewa?
Nakulaumu kitu kimoja kaka. Siku zote uko upande wa mke wako. Hata kama akifanya makosa utamtetea aonekane hana makosa. Ah, mtetea aonekane mwema.
Wewe usilete vitu ambavyo havina maana. Amjuai mke wangu vizuri ni mimi ama ni wewe? Hii miezi michache ambayo imekaa na mimi hapa, imekuwa sasa unamuelewa sana mke wangu, hata unaniambia vile alivyo tofauti na vile ambavyo namjua.
Zawadi, siku hizi wanishangaza, yaani nakosa kukuelewa kabisa. Umebadilika, sio yule Zawadi nimjuaye. Japo wajikaza, ila uonekana wazi kwa uso wako kwamba kuna kitu kinakusumbua. Ama hutaki nikutembelee?
Agnes, tumeishi na wewe kama ndugu, japo hatuna uhusiano wa damu. Nilipitialo liwe gumu ama rahisi hukwambia hata kabla kuniuliza. Mengi kunihusu wayajua, na hata siri za nyumbani kwangu wazifahamu vyema sana. Lakini hili nilipitialo kwa sasa nimelizuia kwa sababu limechipuka kwa haraka na linawaka kama kichaka kikavu.
Yenyewe Mungu alipeana kibali kwa maisha yako, mtu yeyote hayatamani, hasa mimi. Umeolewa, mwaishi vizuri na bwanako, utakachowapata, pesa kwako sio shida. Sio kama mimi naye kawea kuolewa. Mpenzi wangu kama ujuavyo, twapendana kweli, but he has no job. Maisha yataendaje ndani ya ndoa bila hela? Natafakari hilo, asipopata ajira mapema, natamani ningeitwa Zawadi.
Agnes, wanishangaza sana. Yaani, unadhani nikiitwa Zawadi nafurahia sana? Mwanamke kamili ni yule anayebadilika jina baada ya mwaka mmoja, ama ikizidi sana miaka 2. Mimi si kitambo nitashika mwaka wa 6. Mbona hiyo pesa unanitajia hainipi tamanio la moyo wangu? Inanipa visivyo na thamani kabisa.
Usiweke mzigo moyoni, itakupa magonjwa, mwishowe ufe mapema. Miaka hiyo yote ya urafiki wetu nilikufahamu kama strong woman.
Sitaongea naye tena. Ila mkanye. Akae kujua mimi ni mtu mzima.
Wasemaje?
Mkanye mkeo?
Mimi ni mkanye mke wangu.
Mkanye ndio.
Kwa hivyo unanifundisha jinsi ya kuishi na mke nyumbani, si ndivyo? Victor, mimi nimevumilia mambo mengi sana hapa nyumbani. Basi usifikirie mimi ni mjinga. Mimi nataka amani. Nitavumiliana na nyinyi. Lakini nikishindwa utarudi village.
Niko tayari hata sasa hivi. Ah? Wewe usinitishe bwana.
Wewe unasumbuliwa na mtoto. Najua uko na issue zako za chini chini, basi wewe endelea. Najua vile ambavyo nitakufanya mimi.
Unafanyaje?
Nitakuweka sawa tu.
Unasemaje wewe? Nani na mtoto? Tuheshimiane, mimi si mtoto.
Usiniote.
Tuheshimiane Simon. Kwani utanifanyaje nikikuota?
Usiniote nakwambia. Usiniote.
Utanifanyaje?
Kwa hivyo kuita mtoto ni makosa.
Niite. Niite tuone, niite.
Nikikuita mtoto utafanya nini?
Niite.
Nikikuita mtoto utafanya nini?
Niite.
Eh? Nikikuita mtoto utafanya nini?
Niite. Niite basi niite. Ah, uenda wapi? Niite. Njoo, niite.
Nikikuita utanifanya nini?
Niite basi. Niite.
Victor, najua vile nitakufanya tu.
Jike dume wewe.
Ni sawa, wewe endelea. Kuna siku nitakuweka sawa tu wewe.
Wacha vitisho. Kama wajisikia ni umeinuka tupambane.
Haya.
Unayopitia sikudhani atakufikisha mahali amekufikisha. Uliniambia wewe na mume wako mliongea kuhusu hili jambo na mkaafikiana, mkawa muishi kwa amani pasipo hata baraka za watoto. Imekuwaje tena?
Mama Vea dadangu. Yaani nikikumbuka ile siku niliyocheka na yeye, ni ile siku niliyopeleka shopping yeye, Amani na Victor. Ilinigharimu shilingi 20,000 za kwangu mfukoni bila hata kumshirikisha mume wangu. Unavyowaona wanang'ara, hiyo ni kazi yangu. Mume wangu alinipongeza sana kwa kitendo nilichofanya, lakini hivi ninavyokuambia amebadilika, amekuwa mnyama.
Ubinadamu umesalia na mtu mmoja tu, Amani peke yake. Ama kweli fadhila za punda ni mateke.
Zawadi, binadamu hawapendeki. Ndoa ni wewe na mmeo, mtu yeyote asingilie. Hata Victor na mamake wakawa moto kiasi gani, wewe kaa na msimamo. Wana lazima gani ya mtoto? Wamejuaje mpangilio wako inahitaji mtoto? Na nikuulize, hata ukipatiwa mtoto, kwani watabaki naye?
Nikishindwa nitarudi kwetu. Haitakuwa majaliwa kuishi na huyu mume. Eti sijui ni mzee nani, sijui nani. Mambo ya kitambo ajabu yaliyopitwa na wakati.
Usijali, Mungu anaona unayopitia. Haiwezekani afunge milango yote. Anapofunga mlango mmoja, lazima atafungua mwingine wa kutokea. Hivyo basi, jipe moyo, mlilie Mungu kila wakati, nami naamini siku moja atayafuta machozi yako.
Asante sana Agnes.
Usiwe na shaka. Kila wakati wewe mlilie Mungu tu.
Kenga, ukiwa na rafiki yako mnaweza kufaulu sana. Itakuwaje hivi mchumba wako ni mjamzito, ili hali mwenzako yuko hivyo hata hajielewi?
Simon humshauri na kumfariji kila tunapokutana kwamba wakati wa Mungu ni bora, kwa hiyo asubiri na awe mvumilivu. Ikiwa amejaliwa kupata mtoto atapata.
Sasa huo ndio ujinga. Wakati wa Mungu upi unasema wewe? Mbona wewe hukusubiri ukamwoa mchumba wako ndio ukamweka ujauzito? Uba yako Kenga, umwambie ukweli rafiki yako. Mwenzako amemwomba Mungu hata mwenyewe vimemchokesha. Si ageuze maarifa.
Yote nimemwambia, lakini alisema mke mwingine hawezi oa. Yompenda sana Zawadi na yuko tayari kufa bila mtoto ikiwa Zawadi hatamzalia.
Hivi kwa Babu Athman ushamwelezea? Najua kule kila kitu chafanyika pale pale, hakuna lisilowezekana kule. Nampa Zawadi mwaka huu ama usiishi, la sivyo utakuwa mmoja wa kumchimbia kaburi.
Kwa Babu Athman siwezi mshauri. Simon ameokoka na wazo la kumuua Zawadi usiwe nalo mama.
Sijali, ningejali singekwambia, ingekuwa siri yangu. Hivi una uchungu una uko naye? Kama ni hivyo, mpe Simon mchumba wako basi, ili nifanye utakavyo wewe.
Nitamshauri Simon amuole Zawadi mke mwingine. Akishikilia msimamo wake, amwache Mungu, nimpeleke kwa mzee Athumani apate mtoto.
Sitaki kujua mtoto atatoka wapi. Mtoto wangu Simon alioa kitambo, ni miaka mingi tu, lakini hata bado sijaitwa nyanya. Si ni aibu hii? Hivi nimetambua kwamba wewe ndio unamfurisha kichwa, na sasa itabidi upate adhabu. Pengine Babu Athman awe amefariki, hapo utaepuka adhabu.
Tafadhali mama, usifanye hivyo. Maisha ya Simon hainihusu vile unavyofikiria. Mama, nakuomba, utakuwa umenidhulumu.
Nyamaza, mimi kama mamake hanisikizi. Nimetambua na kusikiza wewe. Si unakumbuka wakati wa harusi yake? Nilimbembeleza, nikambembeleza, sherehe ishie kanisani ili tupunguze gharama, lakini vilishindikana. Nilipokutuma wewe, si alibadilisha msimamo? Hivi chuma chako kimotoni wewe.
Lakini mama, Simon ni mtu mzima na anafahamu anachokifanya. Unapozidi kuninyoshea kidole cha lawama mimi, utakuwa hunitendei haki.
Wapoteza wakati eh? Ungekuwa umeshafika kitambo kwa Simon, ukamweleza yale ambayo nimekwambia. Nikitoka hapa mguu huu waishia kwa Baba Athman.
Hapana mama, nakuomba na ninakusihi usifanye hivyo. Mimi ni kama mwanao, usifanye hivyo. Mimi Simon nitamuelezea na nina hakika atanielewa, lakini kwa Babu Athman tafadhali usiende.
Nishakwambia Kenga, wapoteza muda hivi Kenga. Haya.
Shikamoo mama.
Waongea na mimi?
Nakusalimia. Shikamoo.
Mambo ya kusalimia salimia yote ya kuhusu nani? So wasemaje? Sasa hiyo nini? Wanipa nini hivyo?
Shika mama.
Oh. Pongezi na sifa kwa mama. Wanipa nikuwekee ama nipelekee mtu?
Hiyo ni zawadi yako.
Agi mwanangu, kuna wakati ambao uliniambia kwamba umeona mvulana mmependana na ungependa muoane. Imekuwaje sasa unaniambia umepata mvulana mwingine ambaye naye mmependana, na kumbe huyo mvulana mwingine ni mume wa bibi tayari?
Mi baba, yule wa kwanza nimeachana naye kwa sababu hana msimamo kabisa. Kila nikimtajia mambo ya kuoana simuelewi, kila nitakavyofanya haeleweki. Sasa mimi nilikuwa nakwambia nataka kuolewa na Simon, hata kama yuko na bibi tayari. Mi Simon sioni ni mbaya, manake hata huyo bibi yake ni rafiki yangu, kwa hivyo hakuna ubaya wowote.
Lakini huyo mvulana wa mwanzo si mlikuwa mmependana na mlikuwa mshajuana? Sasa imekuwaje tena hata muda haujapita mrefu unasema umepata mvulana mwingine? Na huyo una hakika gani na yeye ni mume wa mtu tayari? Si ni huko ni kwenda kubomoa nyumba ya watu?
Sasa mimi kama nilivyokuambia, yule wa kwanza haeleweki. Kila nikimwambia tuje tuoane simuelewi. Sijui kama pengine mpata msichana mwingine. Kwa hivyo mimi naona ni sawa huyu ndiyo mpata hata kama yuko na bibi. Lakini kwa vile nimempenda, pia bibi yake naye ni mtu aliye na roho safi, wote wawili. Mimi sioni kuna shida baba, mimi nikiolewa na Simon. Ni watu walio na mali zao, kila kitu wako nacho. Kwa hivyo hakuna shida yoyote, na mimi sitaenda kubomoa nyumba ya watu. Naenda pale na heshima zangu.
Kwenda kubomoa nyumba ya watu na yeye ana bwana tayari. Huyo mvulana ana bibi tayari, uende kubomoa nyumba ya watu?
Sasa baba,
Kama utolewa mahali ambapo tayari kuna mwenyewe na ni huyo bibi.
kuna shida gani?
Sasa tamaa yako nini wewe? Wewe wataka furaha, wataka pesa ama mali?
Mimi sitaki hivyo. Mimi nakwambia nataka kuolewa. Hata kama ni bibi ya pili, mimi nakwambia nitaolewa, nitaolewa. Manake nimeamua mwenyewe.
Nilikuwa nakutafuta. Nimekutafuta sana. Nimekupitia nyumbani nikakukosa. Nikapata mama mchungaji ndio yuko hapo. Akanambia kwamba ulikuwa umetangulia kuja kanisani. Leo ni siku ya ushauri, mimi sikuwa najua. Maanake hizo program za kanisa sasa hizi zimenichanganya. Maanake ni kitambo sana sijafika kanisani.
Kwanza sema karibu mzee Simon. Kitambo tumekukosa katika ibada zetu. Hata hivyo tumekuwa tukipanga na mama mchungaji ili tuje tukutembelee nyumbani. Lengo kwa sababu ya shughuli za kanisa, mpangilio tofauti tofauti, tumekosa nafasi. Ila nakumbuka kuna wakati nilituma wazee wa kanisa waje kwako wakutembelee, lakini wewe ulipatia salamu waniletee. Ila salamu hizo ulizopatia hazikubeba utukufu hata kidogo.
Ninazo sababu za kutosha kwa nini niliwapa salamu hizo. Kama ujuavyo mimi nimeokoka.
Kweli.
Hakuna siku ya Jumapili mimi nitakosa kuja kanisani. Ibada zote za Jumapili mimi napatikana. Maombi ambayo yanaandaliwa na kanisa ya kila Ijumaa mimi napatikana. Miradi hii ya kanisa mchungaji, mimi nimekuwa kipaumbele kuongoza hiyo miradi ya kanisani.
Kweli.
Nimekuwa mweka hazina wa miaka mingi sana kwenye hili kanisa. Na hujanisikia niko na malalamishi yoyote kuhusu uwekaji wa fedha za kanisa. Nimefanya mambo mengi sana hapa kanisani. Lakini miaka 5 mimi sina mtoto. Mbona wengine ambao hata hawamfanyii kazi Mungu? Kila Jumapili wanasimama mbele ya kanisa na kushuhudia uliokuwa Mungu anawatendea. Kwa nini mimi hanitendee huyu Mungu? Si unaona hapo kuna ubaguzi fulani hapo.
La hasha mzee. Huyu Mungu ambaye tunamtumikia hana upendeleo wala hana ubaguzi. Lakini yeye hufanya kazi kwa wakati wake. Na wakati wa Mungu Ni wakati bora. Hebu mkumbuke mzee Ibrahim. Alikumbukwa na baraka za mtoto pamoja na mkewe Sara wakiwa wazee, bila kumsahau Elizabeth na mumewe Zakaria. Nao pia katika umri wa uzee walipata mtoto. Hata mama Ana pia Bwana alimkumbuka. Kama Mungu alikumbuka hawa, hata wewe pia siku yako itafika na Bwana atakukumbuka wewe na mkeo Zawadi, nanyi mtapata mtoto, mtafurahika, mtakuwa na kicheko nyumbani.
Haya ya kukosa mtoto hata tuyaache. Shetani hajatosheka kabisa na kuniadhibu kwenye hili tatizo la kunikosesha mimi mtoto ndani ya nyumba yangu. Badala yake ameingilia nyumba yangu na kunikosesha amani. Nyumba yangu hamna amani kabisa, hakuna siku nyumba yangu itapata amani.
Mzee, wewe ni mume, na Biblia inasema kwamba mume ni kichwa cha nyumba. Hii nyumba yako ipangilie unavyotaka iende. Control your house. Alafu la nyumba la amani hili limwachie Kristo. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani. Ukitaka nyumba yako iwe na amani, muhusishe yeye katika jamii, itakuwa na amani mzee.
Tukiendelea kuongea hapa tutakesha. Pole kwa kutamka hilo, ni kwa sababu ya ule uchungu ambao mimi nasikia.
Komea hapo hapo. Wanipa zawadi kama nani?
Wewe ni kama mamangu na lazima nikuthamini jinsi ninavyostahili kumthamini mamangu nyumbani.
Komea hapo hapo. Mamako ni yule ulimwacha kijijini ukajajificha mjini kwa kuwa uzai. Hivi mamako ametosheka na nguo, mbona hukumpelekea yeye? Naona sasa umeanza kunitusi kwa kujichukulia heti sijatosheka na nguo. Kujichukulia tu majukumu ambayo si yako. Watoto wako ndio waninunulie nguo, si wewe. Kujibebea tu majukumu ambayo si yako. Mwangalie. Hebu niondokee. Na ngoja nguo kutoka kwa wajukuu wangu, si wewe. Niondokee. Mwanamke uking'ang'anizi kweli, kukaa tu hapa kukula mali ya mwanangu. Nimesema ondoka. Sitaki hata kukuona karibu na mimi. Mwangalie. Mwanamke mbishi yule, hata sijui anakuja kutafuta nini kwa mwanangu.
Basi huko kuolewa mpaka uolewe na mtu ambaye ashaoa tayari.
Na nataka kwenda kuolewa. Sasa na mimi nimempenda huyo, hao wengine nao siwaoni.
Katika wavulana wote hao huwaoni mpaka umependa yule ambaye tayari ashapata bibi.
Hao siwapendi, sijawapenda. Napenda yule ambaye yuko na bibi.
Sikiza Agi, mimi sitaki kwamba wewe uolewe na mwanamume ambaye tayari ashaoa. Huko ni kwenda kuharibu nyumba za watu, na mimi kama babako sitaki.
Sasa kwa nini baba? Si nitaolewa mwenyewe?
Sitaki, utakuwa unaharibu nyumba za watu.
Sasa mimi nilikuwa nakwambia unipe radhi yako, wewe wasema hutaki. Sasa utanikataza.
Radhi yangu huipati.
Mimi nimekaa hapa.
Nakwambia kabisa radhi yangu huipati. Kama kupata radhi basi ni uende kwa bwana ambaye tayari ashaoa bibi, basi huko ndio hati mwenyewe ndio unaenda maishani huko. Asitaki. Kwa hivyo radhi yangu huwezi kuipata.
Sasa wafurahikia miaka hiyo yote nikiwa niko hapa nyumbani tumekaa. Ufurahikie kabisa nikikwambia naolewa.
Nenda olewa kwa mvulana wetu mwingine ambaye tayari hana bibi.
Sasa nitamtoa wapi mimi?
Dunia yote hii.
Sasa hawajanipenda, mimi nimependa huyu. Yule nilikuwa nimempenda kwanza ndio huyo ambaye amepotea. Kila nikimwambia haeleweki.
Na una garanti gani kwamba huyo ambaye sasa umempenda ndio mtakuwa na amani na furaha?
Mimi wale watu hawana shida baba. Ni mtu na bibi yake kweli, lakini ni watu wananipenda sana.
Sikiza, usiniambie mambo mengi. Mimi sitaki uolewe na wewe mwanamume ambaye tayari ana bibi. Unasikia?
Sasa mimi nitaolewa.
Agi, mimi siwezi kukupa radhi kama utolewa na mwanamume ambaye tayari ashaoa bibi. Kwa hivyo sitaki, radhi yangu huwezi kuipata. Unasikia?
Sasa utajua mwenyewe, upende ukatae, mimi nitaolewa, hata usinisumbue.
Na radhi yangu hutaipata basi.
Ni sawa, baki nayo.
Oh, haya. Kama unaweza kuolewa bila radhi yangu mimi.
Mimi ambaye nataka kuolewa, wewe wasema ni nini? Sasa unataka kila siku nikiona nakaa hapa. Sitaki mimi. Nitaolewa hivyo hivyo. Upende hata ukatae, nitaolewa hivyo hivyo. Hata ukakataa hizo radhi zako, mimi bado nitaolewa.
Lengo kuu ambalo nilikuwa nakutafutia ni kwamba mimi nimekuja nikwambie rasmi kwamba mimi saa hii nimeacha wokovu na kanisani sitakuja tena na sitaki niulize maswali.
Ni hatari mzee kwa mtu kuanguka katika mikono ya hodari ya Mungu. Hebu tuangalie maandiko katika kitabu cha Yohana 10 ule mstari wa 10. Biblia inasema kwamba mwizi haji ila aibe, achinje na haribu, Lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao teletele. Wacha nikwambie kwamba huko nje huko kuna uwezi na wanyang'anyi. Huko kuna mbwa mwitu na mbweha. Usitoke katika wokovu, dumu katika wokovu, usiache wokovu mzee.
Napenda sana kuendelea na wokovu. Kuna uamuzi ambao mimi nimeamua kuuchukua na sitaki kupingwa. Na nikiufanya uamuzi huu nikiwa ndani ya kanisa utaleta madhara, maana ni kinyume na maadili haya ya Ukristo. Kwa hivyo nimeamua niufanye uamuzi huu nikiwa nje ya kanisa.
Uamuzi gani?
Niingie dhambini mimi mwenyewe binafsi nikiwa nje ya kanisa, nisihusishe mtu mwingine tofauti.
Dhambi iko mlangoni, natafuta mtu imwangamize.
Lakini kinga kinachotoa moshi hutolewa.
Kwa hivyo namaanisha hata kumwachia mkeo Zawadi.
Hapana.
Ila nini?
Mimi sijakwambia kwamba mimi naachana na mke wangu. Yule ni mke wangu wa ndoa, na bado nakumbuka yale maneno ambayo wewe ulituambia siku ile ukitufungisha ndoa, kwamba sisi si wawili tena bali ni mwili mmoja na kifo pekee yake ndio kitatutenganisha. Lakini mtoto lazima nipate kivyovyote vile, sitakufa bila mtoto. Mtoto lazima nipate ndani ya nyumba yangu.
Hali yako Mungu ataishughulikia. Tapeleka taji lako kanisani, washirika wafunge na kuomba kwa ajili yako, na Mungu ataingilia kati. Mwamini Mungu ataingilia kati tatizo lako mzee.
Kama hakuniingilia kati miaka yote hiyo nimekuwa ndani ya kanisa, ataingilia kati hii miaka michache, huu muda mchache ambao unaniambia hapa mchungaji.
Kuna nguvu katika maombi. Hebu tuombe na wewe mwamini Mungu.
Mchungaji wewe omba.
Tafadhali tuombe mzee. Wacha tuombe. Mzee, funga macho tuombe.
Wewe omba mchungaji.
Baba, katika jina la Yesu, nakuita kwa sababu ya jamii ya mzee Simon imekosa amani. Jamii hii kwa sababu ya kukosa mtoto. Na kuomba Mungu wa mbinguni usiyeshindwa lolote, ukaikumbuke jamii hii, ukaipatie mtoto. Na itabiria mwakani kwamba Mungu, mume huyu na mkewe watapakata mtoto, watakuwa na furaha katika jina la Yesu. Bwana ibariki, ikumbuke jamii hii kwa jina la Yesu tumeomba, amen, amen. Mzee, amini ya maneno, Bwana atakumbuka na mwakani mtakuwa na mtoto. Amen. Haya, nitapanga siku moja nitembelee tena nyumbani, tutazidi kuongea mzee.
Haya.
Acha nikusindikize kidogo basi turudi.
Ah, karibu ndugu yangu.
Mazee nimeshukuru.
Mimi unavyoniona hivi nilikuwa nimejiandaa kutoka mara moja tu hapo mjini, fuatilie fuatilie mambo zangu. Ah, wewe jisikie uko nyumbani.
Mimi unajua sikuwa na kazi ya kufanya, ikawa na afadhali basi nikutembelee kidogo tujuliane hali.
Ah, ungepata hata kikombe cha chai lakini saa
Mrembo yuko wapi kwani?
ametoka kidogo. Karibu sana lakini.
Nimeshukuru mazee.
Ah, Simon, tatizo la wewe kukosa mtoto mamako linamuuma sana. Unakumbuka ile siku nikakwambia nimeonana naye kidogo anitoe machozi, kumbe amezidi kuwa mkali.
Unajua wewe mamangu hujamzoea. Saa hii ametulia. Manake ile haja ya moyo wake mimi nimeitimiza. Sasa Agnes ni kama ameleta baraka zote pale kwa nyumba. Ni amani tupu yani.
Nilikuwa nikikwambia ukadhani niko upande wa mamako, tunataka kukupotosha sababu Zawadi mlifunga ndoa.
Unajua wewe hujaokoka na hujui zile sheria ambazo ziko pale ndani ya kanisani kwetu. Na mimi sikutaka kumudhi mchungaji pamoja na wale washirika.
Sema ni vunja mbavu bana.
Sasa wewe unataka kuniudhi wewe. Sasa unacheka nini? Unacheka kile ambacho nimeongea ama kile ambacho nimefanya kwa kuwa mke wa pili?
Wajua wewe wasema hutaki kumuudhi mchungaji na washirika, kwani wao ndio watakao kuhukumu siku ya mwisho.
Oh, kumbe hilo ndo tatizo lako. Unajua kanisani kuna sheria zake, ndoa pia vivyo hivyo. Na mimi hata ilibidi niache ule wokovu ili nioe mke wa pili. Lakini ingeleta shida pale kanisani.
Ah, umefanya vizuri kwa mke mwingine na mkeo bado ameshikilia wokovu.
Nani? Unajua sasa niko na wake wawili mimi, Zawadi na Agnes.
Ah, Zawadi bado enda kanisani.
Unajua kila mtu abebe msalaba wake.
Kanisani hakulazimishwi mtu. Yeye akitaka aende mara nyingi zile anazotaka. Mimi huko siendi tena.
Nakupongeza sana kwa kuwa mke wa pili. Unajua kanisani ukifuatilia sana mambo mengine yanaharibika.
Ehe.
Wewe unatafuta mtoto, wanakwambia uombe.
Mm.
Umeomba sana na hujapata. Mimi sijaomba, lakini shemeji yako hapo alipo
Najua si nishamuona hapo nyuma nyuma hapo.
nadhani ni mjamzito tu.
Najua nishamuona hapo nyuma nyuma, mambo mazuri.
Yeah.
Sasa ni amani tupu.
Aha.
Yaani Agnes kama ameleta baraka zote pale kwa nyumba. Sasa nikitoka kazini, yaani mazee napokelewa kama mfalme mazee. Eh? Nikitaka chakula, wake zangu yani wanashindana, hajui nani aniletee chakula. Mama naye hata hajui anipe nini. Kwa kule kunishukuru, kile atakacho anafanyiwa hapo hapo. Mwanzo bibi zangu waone hawajaenda kazini, wako nyumbani. Zile nguo anazovaa za kufanana. Ah, mazee, wanawake yani wake zangu wanapendana ajabu. Pale nyumbani raha tupu mazee.
Sasa hiyo ndio raha ya kuwa na wake wawili. Ni kama gari tu iliyo na spare tire. Haiwezi katisha safari sababu ya kupasuka tairi.
Hapo na kuunga mkono mazee. Vitu vinafanyika kwa mpango. Kila kitu saa hii kiko vizuri.
Sasa niambie, ulivyokuwa mwokovu na tangu uache wokovu, wapi umepata raha zaidi?
Nakusikiza. Mazee, hilo si swali la kuniuliza na. Hilo si swali la kuniuliza mimi na halafu utarajie jibu.
Hata usiponijibu, najua jibu unalo.
We, hebu nichukulie maji ya kunywa, hebu nipe maji ya kunywa kidogo ni mazee.
Lile la sahihi nalofikiria mimi.
Nisaidie na maji ya kunywa kidogo.
Eh?
Nisaidie maji ya kunywa kidogo.
Sasa usijali, mara moja tu, moja.
Hizo story umeanza hizo.
Nasikia kama naumwa leo. Sijui hata ni nini.
Kwani ulikula nini?
Hapana. Si hata si chakula, pengine tu ni infection. Achana nayo. Tatulia.
Usichukulie mambo rahisi hivyo. Kama ni kitu serious, tuangalie mipango mingine.
Hapana. Mimi nishazizoea hizi nayo. Tulia. Tatulia tu. Alafu issue ya Simon waionaje?
Issue ya Simon. Simon amefanya nini?
Unajua ulivyofanya si vizuri. Hakuna kosa likatibiwa na kosa. Na umekuwa rafiki yako kwa muda mrefu. Mbona hukumshauri akachukua mzo sawa?
Hakuna kitu kimekoseka. Amechukua uamuzi wa busara, hata mimi namuunga mkono. Wajua nyinyi mwataka kuamini vitu visivyowezekana. Mtu hazai, wataka afanyeje?
Ukimaanisha ingekuwa sizai, ungenichukulia mwanamke mwingine.
Anayezaa.
Hilo ndo kosa kubwa la wanaume karibu wote. Mwanamke humvumilia mumeo wakati hazalishi. Ikibidi hata wakazeeka bila watoto. But you men can't even think on the other side. Hujui mtu anaweza kuwa na watoto wengi maisha yake akatamani hata hangejaliwa na kizazi.
Brenda, huwezi nidanganya kwamba upande mwingine watoto wanaweza kuwa kikwazo katika jamii.
Wewe tangu uolewe, hii nyumba imekuwa chafu sana, yaani yanuka, utadhani yaishi paka, na iko na watu waliostaarabika. Ukiwaona wamevaa kuelekea makazini, utadhani wanatoka katika himaya ya mfalme.
Sasa itakosaje kunuka na kuna watu hawaogi eh? Wacha kunisumbua Zawadi.
Unamwona nani haogi hapa wewe? Isipokuwa ni wewe na uchafu wako. Hujishughulishi kabisa, si usafi wa ndani, si wa nje.
Watu wa kijijini hata wakaoga hawatakati, watabaki kunuka tu, hmm? Wengine hata ndio nyinyi hapa.
Vile vyombo visivyooshwa, takataka zilizotapaka kila mahali na nguo zisizofuliwa, je, nazo zilitoka kijini?
We, kama wakijua kinachofanya nyumba kuwa safi, kwa nini usifanye? Eh? Kama ni kufagia, fagia. Kama ni vyombo vichafu, osha.
Wajua nyinyi mliokoka mna matatizo mengi. Mara yule hazai, yule hana pesa, yule ni mgonjwa, yule ana shida katika ndoa yake. Mnamwabudu Mungu yupi anayeruhusu mteseke hivi? Umenisikia nikilalamika? Sipungukiwi mimi na sijaokoka. Sina shida kama nyinyi.
Kenga, ya dunia hii yana umuhimu gani? Kuna faida gani wacho ulimwengu mzima uikose mbingu? Heri utafute ufalme wa Mungu wewe, maana kuona wapotea.
Ikiwa Simon vilimshinda, hata mimi sitachukua round. Wataka niokoke nianze kuteseka?
Hakuna kuteseka ndani ya Kristo, hilo lijue.
Mbona Simon na wengine huko kanisani kwenu?
Wajua hao wanakosa imani ya kuwa Yesu yupo na anaweza, na pia hawana uvumilivu. Hujui Mungu tena wakati wake.
Rekebisheni njia zenu nyinyi mlio humo, basi mtuletee injili sisi.
Wewe na huyo Simoni wako mwadanganyana, mimi siwafichi. Mtakuja kutamani hata siku moja mpate mtu ambaye hata nusu maneno yangu mkose. Haya, mimi sitashindana na wewe, kila mtu aliye roho yake.
Alianza Simon kuacha Ukristo. Si kitambo na wewe utakuwa wa pili. Labda uamue kuolewa na mwingine.
Kenga, na itaendaje na niko na mtoto?
Nguo chafu nazo haujakatazwa kufua, nyumba nayo fagia, eh? Wacha kunipigia makelele ya chura.
Sikiliza wewe Agnes. Hii nyumba uliipata ikiwa safi na ni lazima iendelee kuwa safi, na mimi sitakubali kuchukua hilo jukumu peke yangu.
Kwa hivyo
Umenielewa wewe?
sikiza sasa, wewe mwanamke tasa, eh? Unayejiita umeolewa, jiite maid, ufanye kazi zote za hapa nyumbani ili upate kuishi.
Agnes, jifundishe kufikiria kabla ya kuongea. Kuwa mjamzito haimaanishi umeitwa mama ama umepata certificate ya kuishi nao mume milele. Weza toka hapa na uniache mimi unayeniita tasa, ama umzee huyo mtoto na utamani hata kumnyonyesha.
We
Kisha usijaribu kuniota hata siku moja.
wasema nini?
Umenielewa?
Una maana gani wewe? Eh? Ulishindwa hata kudhibiti nyumba yako, ukamshauri ati bwana wako akuolewe mwanamke mwingine. Hebu jiulize, eh? Jifikirie wewe mwenyewe. Ni wangapi ambao hawazai na wanaishi na bwana zao vizuri? Wewe mbaki tu kila ukichani hapa hapa. Watafuta nini wewe kwanza? Si uondoke hapa. Muone.
Okay.
Tena usinijaribu tena kabisa.
We, usinisukume.
Nitakusukuma. Nyinyi mna tabia mbaya sana. Kila nikiweka vitu vyangu lazima nivikose.
Agnes, nimekuvumilia vya kutosha, lakini sasa sitataka kujua. Unamwona nani mwenye tabia mbaya kama hiyo ya kuchukua vitu vya wenyewe bila hata ruhusa? Isipokuwa ni wewe ndo mwenye tabia kama hiyo.
Sasa ndizi zangu zimeenda wapi? Jana nilinunua ndizi nikaweka jikoni na saa hii hakuna hata moja. Zimeenda wapi?
Sasa si ulikuwa ukusanya watu wote halafu ulize hilo swali lako? Kwa sababu hapa nyumbani mimi siishi peke yangu.
Yes sir.
Hello, Simon.
Hiyo ni ile kazi ambayo ulikuwa umenitumana.
Okay. Simon?
Yes, sir.
What's all this nonsense? Nini mbaya? Ni kuchanganyikiwa umechanganyikiwa?
No, sir. I'm okay.
Umeenda through hii kazi umefanya? Uliangalia, ulicheck?
Zawadi, mimi nanunua ndizi na sababu zangu. Kama hujui maana ya ndizi, hebu shika ujauzito huo.
Ha! Ukiniuliza stori za ndizi mama, hata unanishangaza. Kwa sababu ninavyojua mimi, monkeys ndio hula ndizi na sio wajawazito. Kwa hiyo mimi nikaenda nikazitupa nje kwa sababu hapa nyumbani hatufugi monkeys.
Kwa hivyo mimi ni wantusi, mimi ni nyani. We, utanitolea ndizi zangu ama utanitolea? Utanitolea ndizi zangu ama utanitolea?
Usiniote.
Nenda ukatoe ndizi zangu.
Ah.
Utanitolea ndizi zangu ama utanitolea?
Nikutolee ziko wapi? Na nimetupa.
Utazitoa ama hutazitoa?
Sitoi.
Hebu twende ukanipe ndizi zangu.
Hebu achana na mimi Agnes.
Unadharau sasa. Twende.
Are you all right?
I'm fine, sir.
Come on, get up, you of devil. Nimekupa nusu saa. 30 minutes only. I'm waiting for that. Kwenda kufanya kazi. Angalia ni ujinga gani umefanya hapo. Are you playing games with me? Okay. Half an hour. Mara moja, Simon.
I'm sorry.
Okay, go on. Do it.
Tabia yenu nyinyi watu wawili imenichosha. Mimi nitakuwa nikiishi na jamii yangu na kufurahi ama nitakuwa nikitatua kesi kila siku hapa? Hamwezi kuishi kwa amani, lazima kila siku mpigane hapa ndani ya nyumba. Mnasumbuliwa na nini? Mbona mnaishi kama maadui? Akitulia huyu, anainuka huyu. Akitulia huyu, anainuka huyu. Kwa nini lakini? Mnataka kuniua na pressure?
Hebu ongea na Zawadi. Ananionea wivu. Anaambia watu wanipenda kumliko.
Shut up. Mimi bado naendelea kueleza na wewe unarukia hapa. Nataka utrain huo mdomo wako kunyamaza. Hakuna mtu ambaye nampenda zaidi ya mwingine hapa. Mambo yako na wivu yanatoka na wapi?
Mimi Zawadi nimwone wivu yeye. Natafuta nini kwake?
Zawadi mke wangu. Mimi nanyamazisha mwenzako hapa bado na wewe unaendelea kuongea. Mimi nataka heshima kwa hii nyumba. Na kama hutabadilisha nitamchafua nyote sasa hivi hapa.
Kwa hivyo Zawadi ndio mke wako. Hata ukiongea Zawadi mke wangu, Zawadi mke wangu. Endeleeni, lakini mimi sitaki kutatizwa roho na huyu tasa.
Eti mimi tasa? Wamuita nani tasa?
Ni wewe.
Sasa utanitambua.
Weka.
Zoea sana.
Ah!
Unapenda. Nitamtandika huyu na hichi kitumbo chake mke wako huyu.
Utandike nani? Utandike nani wewe?
We, hebu sikizeni.
Ukanitandika.
Achana na mimi nimekwambia. Nitakifumua hichi kitumbo chako mimi.
Agnes. Zawadi.
Mbavu.
Endeleeni, piganeni. Mbona mwogopana? Mbona mwogopana?
Hebu njoo hapa kama Hebu njoo hapa.
We, mpige. Mbona mnaogopana sasa? Eh? Piganeni, mbona mmeachana?
Unifuate. Si unifuate.
Endelezi vita, nani anaogopa mwenzake?
Uone vile nitakuonyesha. Hebu njoo hapa.
Pige, we, piga huyo. Mbona unamwogopa?
Muone.
Kaa nyuma na mke wangu.
Mlikuja kuonyesha nyinyi wapiganaji wazuri eh?
We.
Mlikuja kuonyesha nyinyi wapiganaji wazuri, si ndivyo? Hebu tuni hapa.
Achana mimi.
Mlikuja nionyesha kwamba nyinyi wapiganaji wazuri.
Achana na mimi, umesikia?
Mbavu.
Oh, kwa hivyo nyinyi mko na nguvu kuniliko eh? Sasa nyinyi ndio mko wanaume hapa ndani. Si ndivyo eh? Haya, endeleeni. Si mko na nguvu? Piganeni.
Bwana eh?
Mwanangu, hivi nikuulize swali. Sasa kama tutafanya maarifa yule mtu tumuondoe hapa nyumbani, wamwache tu ang'ang'anie hapa, na unajua vizuri Simon hatakubali tumfukuze. Hivi na tufanye vyote, lakini tuhakikishe leo halali hapa, tuhakikishe tumemtoa.
Mama, umeongea kitu kizuri kabisa. Saa hii tufanye vyovyote tumfukuze. Hakuna nafasi ya mtu mchawi hapa. Eh? Tumuondoe, tumuondoe, hata Simon akifika apate Zawadi hayuko. Alafu tutamwambia ameenda tu mwenyewe. Waonaje? Tufanye hivyo.
Heri tufanye hivyo, sababu bila kufanya hivyo mambo yaharibika hapa.
Eh? Ni kweli mimi namuona Zawadi hata mwanzo hanipendi kabisa, hata niko wasiwasi mama na hii hali yangu. Kwa hivyo lile umesema, umeongea jambo la maana sana. Tulifanye tena, tulifanye hivi leo leo. Saa hii.
Basi hivi muda wa Simon uko karibu, tuingie ndani tumtoe, hapa lali mtu wako.
Eh? Hata kama si sasa ni sasa hivi. Hebu twende, twende mama, twende.
Haya, twende twende mwanangu, leo atatutambua.